Kama nilivyosema, naitwa Dr. Eric Atugonza, ni kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Leo tumekutana hapa ni kwa ajili ya kupeana kile ambacho kinaendelea kufanyika kitaifa, kwamba tunayo kampeni ya chanjo ya polio, kampeni ambayo itaanza tarehe 28 siku ya Alhamisi ijayo mpaka tarehe 1 mwezi wa 5. Hii ni kampeni kwa ajili ya kuwakinga watoto wote walioko chini ya miaka 5 dhidi ya ugonjwa wa polio. Na ni kwa nini kampeni hii imetokea? Kama utajua, mtakumbuka hapo kuna nchi jirani ya Malawi kuna ugonjwa wa polio umeibuka, kuna mtoto aligundulika na ugonjwa wa polio. Kwa hiyo kama nchi ambao tuko jirani na kuna mwingiliano mkubwa wa watu wa Tanzania kwenda Malawi kuingia na kutoka, kwa hiyo lazima tuchukue hatua madhubuti ya kujikinga na ugonjwa ambao una madhara makubwa kwa watoto, hata kwa watu wazima na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ambacho kinafanyika sasa ni kwa ajili ya kuwakinga watoto na kuhakikisha wanakuwa na kinga ili wasipate hivi vimelea vya virusi vya polio. Kwa hiyo chanjo hii inafanyika kitaifa, lakini kama ni kitaifa na kimkoa tunafanya, na katika level ya mkoa ndo tupo kwenye maandalizi sasa. Tupo kwenye maandalizi kuhakikisha wananchi wote wanapata taarifa sahihi, wanafahamishwa kwamba chanjo itakuwepo, na chanjo hii, kampeni hii itakuwa ni tofauti na kampeni nyingine ambazo kampeni nyingine imekuwa ni mara nyingi tumekuwa tukiwaambia watu walete watoto kwenye vituo vya afya, lakini safari ni tofauti kidogo, ambapo tutakuwa tunakwenda nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo wapo wataalamu wa afya waliopata mafunzo ambao watakuwa wanapita nyumba kwa nyumba ili kuhakikisha watoto wote wanapata hii chanjo. Watoto wote chini ya miaka 5, sio watoto wote, ni watoto kuanzia miezi 0 mpaka miaka 5 wanatakiwa wapate hii chanjo. Kwa hiyo wananchi tunawahamasisha wajue zoezi litakuwepo, wajue kwa ajili ya watoto ili wakapata hii chanjo kwa kinga, kwa sababu ugonjwa wa polio una madhara makubwa. Ni ugonjwa ambao unasababisha mwili kupooza, viungo kulegea, watoto kushindwa kutembea, kushindwa kukua kwa kawaida, na hata wakikua wanakuwa katika ulemavu ambao mwingine unakuwa kudumu, hawezi kuzalisha, na hata mwisho unaweza wakapoteza hata maisha. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao na kinga yake tu ni kupata chanjo, hamna tiba. Ukikupata umekupata. Njia pekee ni kutumia hii chanjo ya polio. Kwa hiyo tuwakinge watoto wetu, tulikinge taifa letu. Tunaomba wazazi wajitokeze, watoe watoto wao kwa hizo siku za kampeni kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 1 ili tuweze kuwapatia chanjo watoto wote ambao wanastahili kupewa chanjo. Kama unavyojua hizi chanjo haina tofauti na chanjo nyingine ambazo wamekuwa wakipewa watoto chanjo ya polio. Chanjo ya polio imeendelea kutolewa. Imekuwa ikitolewa mara kwa mara, watoto wetu wamekuwa wakitolewa kupata hii chanjo ya polio. Lakini kwa nini safari tumeamua kufanya kampeni? Tunatoa kampeni kwa sababu ni kwamba umetokea mlipuko huko Malawi, na tunaamini ili kuwaongezea kinga. Tunampa chanjo ili mtoto aweze kuwa na kinga ya kumtosha ili kuweza kuzuia ugonjwa wa polio, hata kama ukija umkute ana kinga ya kutosha asiweze kupata haya maambukizi. Kwa hiyo watu wanaokuwa naamini kwamba chanjo sio inafanya nini, ni chanjo, ni polio. Ukiangalia kwa chanjo ambazo zinatolewa kwa watoto, zipo chanjo za surua, zipo chanjo za rubela, na polio ikiwa ni mojawapo. Ni chanjo ambazo zimekuwa zikitolewa kwa watoto kwa vipindi tofauti tofauti, haina tofauti na hiyo. Ila hapa tumeamua kuongeza kuhakikisha kila mtoto, kama labda kuna mtoto hakupata kipindi cha nyuma na hakupata labda dozi zote, kwa sababu chanjo inatolewa kwa dozi tatu, labda hakupata dozi ya tatu. Kwa hiyo ni kuhakikisha kipindi hiki sasa anapata chanjo ili aweze kutengeneza mwili uweze kutengeneza kinga na uweze kupambana dhidi ya ugonjwa huu.